Umeona jezi mpya za Yanga?
Ah, nimeziona.
Neno moja kwa jezi mpya.
Sasa wewe zile naye jezi katika jezi.
Wewe unataka kusemaje?
Vibwengo jezi vibwengo zile wewe. Ukikaa kwenye jua mwanangu unaungua hatari. Yaani ngozi inababuka.
Ili kupata habari zetu kila siku, tafadhali bonyeza subscribe kisha alama kengele. Mbengo TV, we are the best.
Yes, bana, moja kati ya mtu maarufu ambaye pia amehudhuria show ya Nandy Festival maeneo ya Kijitonyama Posta ni ndugu yangu hapa. Bwana, kwanza habari yako?
Eh?
Habari yako?
Salama, mambo vipi?
Safi mzima.
Alhamdulillah.
Show.
Ah, shosho.
Naona umekuwa mtu ambaye umekuja kuhudhuria kwenye moja kati ya show kubwa ya msanii wa Bongo Flava. Kipi ambacho kimekuvutia kwa Nandy?
Ah, ni msichana ama mdada anayejituma, dada mahiri, ana kipaji, anajua anachofanya na ni superwoman.
Bwana, watu wamekuwa wakizungumza sana kuhusiana na wanaume kupaka mikorogo. Hili unalizungumziaje?
Ah, hilo mimi siwezi kulizungumzia kwa sababu ni vizuri
Vizuri.
nikazungumza na wanaume ambao wanapaka mkorogo kama kina Nyoshi ambao wanajua, wanasema wazi. Kwa ukienda kwa Nyoshi au utapata full package.
Watu walikupointi kwamba hata wewe unatumia bwana.
Wewe si mwanamke?
Ndio.
Si unamjua mtu anayepaka mkorogo? Unajua mtu anayepaka mkorogo anakuwaje?
Naelewa. Sasa mimi ndo nashangaa kwa nini wanahisi kupaka mkorogo.
Unaona video vyangu?
Bwana. Bwana hapa hatumii bwana mkorogo bwana, ndugu yetu. Yuko vizuri.
Nachekaga sana.
Watu wanahisi kama unatumia mkorogo.
Tuongee mengine, achana nao.
Sawa.
Jibu analo.
Jibu analo. Sawa bwana, moja kati ya kitu ambacho pia kilichowahi kutrend ni wewe kuingia kwenye mahusiano na mtu ambaye amekuzidi umri. Kwanza bado upo naye?
Nani?
Yule wifi yangu.
Yupi?
Yule ambaye alitrend ukasema bwana ndio nimeoa, kwani inanihusu nini?
Wewe una uhakika nimeoa?
Ah, si ulisema mwenyewe bwana.
Wewe mwenyewe una uhakika?
Umemwacha ama upo naye?
Ah, una uhakika?
Mimi uhakika nao.
Unachokisema?
Ah, wewe ndio ulituthibitishia. Umemwacha au bado unaye? Watu wakasema umepata hela, umepata hela.
Hakuna hiyo, hakuna cha hela. Mimi mwenyewe nina hela ya kunitosha mimi.
Okay.
Kama mimi sio tajiri lakini sina njaa ya kula nayo.
Unaweza hela ya kubadilisha mboga bwana. Ya kubadilisha mavazi.
Kama kijana kama mimi na hela ya kubadilisha mavazi na maisha yangu mazuri, nalala vizuri, na ndinga nzuri, na vibanda vyangu. Sina tatizo yani.
Wewe ukipenda umependa kweli.
Mimi nikipenda nipenda kweli, sio kwa ajili ya njaa. Sababu mimi mwenyewe sina njaa.
Wewe pale ulizama bwana.
Wapi?
Sikuone pale bwana, wewe acha mambo yako.
Na hiyo hakuna hicho kitu kama hicho.
Au ulikuwa unatuigizia?
Wewe ongea vitu vingine tu, hivyo vitu kitu hamna.
Ah, sawa tu.
Hakipo, yani hakipo hicho.
Tunatukana leo jamani kweli.
Sio swala la kukana, ni kwamba hakuna.
Sawa, turudi kwenye game sasa ambayo mnaifanya ya Bongo Movie. Game ipoje kwa upande wenu?
Eh?
Game ipoje kwa upande wenu wa Bongo Movie?
Game iko sawa. Simuona tuna kama Huba, kama mfano mimi niko timu Huba, tuna train, tunafanya vizuri, watu wanatukubali, wanakubali kazi zetu, wanakubali viwango vyetu. Kwa hiyo nashukuru Mungu, alhamdulillah, kazi inaenda.
Watu wanasema watu wa Uba bwana wanapata mtonyo mrefu sana, ni kweli?
Eh?
Watu wanasema watu wa Uba mnapata mtonyo mrefu sana, ni kweli?
Utafanya watu waanze kutupigia simu ndugu zetu wengine wako vijiji.
Acha bwana, waambie watu kweli bwana.
Wewe kakwambia nani kwanza?
Ah, mimi nimesikia. Si mnaonekana hata maisha yenu sio ya njanja.
Ah, kama unaona maisha yetu basi ndio ujue hivyo.
Kwa maana hiyo mnalipo mtonyo mrefu.
Of course, of course sifichi.
Okay. Hivi Jimmy kwa siku anaweza akatumia shilingi ngapi?
Nani?
Kwa siku anaweza akatumia shilingi ngapi?
Nani?
Wewe binafsi kwa siku unaweza kutumia shilingi ngapi?
Inategemea na siku, hazifanani.
Okay.
Hazifanani. Kwa hiyo inategemea.
Unaweza kutumia milioni 1 kwa siku.
Hapana.
Milioni 1.
Kwa milioni 1 hapana. Kwa siku hapana. Labda niwe naenda kuspendi kitu, naenda labda kununua kitu, lakini kwa matumizi ya kawaida eti vinywaji nimetoka nini nini mafuta kwenye gari, haiwezi kufika milioni, haiwezi. Hata 500,000 haifiki.
Kuna watu wanatuongezea sifuri mbele kwa hiyo.
Hao ndio waliozoea kuongeza sifuri mbele. Mimi sifeki maisha hata siku moja.
Kwa hiyo unataka kusema kuna watu wanafeki maisha?
Wengi sana.
Hivi unafikiri ni kwa nini watu wanafeki maisha? Unataka kuwaaminisha nini watu?
Ni ulimbukeni, unafiki vipi maisha wakati huna hayo maisha? Unafiki vipi wakati huna hayo maisha?
Kwa hiyo ni ulimbukeni.
Ulimbukeni tu yani wa ustaa. Sasa mtu akishakuwa star siku mbili tu tayari basi ili mradi.
Balaa.
Sasa sisi tulikuwa star tangu miaka 2000 mpaka leo hii.
Toka TV tu, TV zipo za Choigo mpaka za
Mpaka leo tangu enzi ya ITV2, kabla haijaja Channel 5 wala East Africa TV wala si zingine hizofiki. Sisi mastaa mpaka leo hii, na wala ustaa wetu wala sio michongo wala sio maskendo sijui nini. Aka mimi ushanikuta mimi kwenye magazeti natoka ovyo ovyo.
Hapana.
Ushanikuta mimi sijui nimetembea na star mwenzangu nikaweka mambo hadharani ili nipate kiki.
Hapana.
Mimi sitafutaki kiki. Kazi yangu ndio inaongea basi.
Unawachukuliaje watu ambao wanatoka na watu then wanawaanika mitandaoni baada ya kuachana?
Ulimbukeni. Ni ushamba, yani hivyo. Naweza kusema ni ushamba. Yeah.
Wewe ni mshabiki wa msanii gani wa Bongo Flava?
Wote.
Acha bwana.
Wote.
Kuna yule Forever.
Wote.
Tuambie Forever wako ni nani?
Mimi timu zote nipo.
Kwa hiyo timu Alikiba Harmonize
Nimo Diamond, nipo Konde, nimo kote. Na nafurahi vijana wakiwa
wanapambana.
wanapigania mziki wao, kila mtu anapigania karata yake. Mimi kwangu mimi ni raha, nafurahi. Naona yes, challenge ni kubwa kwenye
Kwa hiyo hapo nataka kumzungumzia Harmonize anapambana kwenye nafasi yake.
kila mtu, sio yeye tu, kila mtu.
Umezungumza swala la watu kuwa na ustaa siku mbili wanataka kufeki maisha. Nyinyi ndio mara nyingi mnawaaminisha watu kwamba maisha ya ustaa lazima yaishi hivi.
Nyinyi kina nani? Sio mimi.
Wewe unajitoa.
Hao wengine. Hao wengine sio mimi.
Sawa, mjini kuna penzi jipya bwana la Paula na Rayvanny. Unalizungumziaje hili penzi?
No comment. Alinihusu.
Kwa nini?
Walivyokutana sikuwepo. Kwa hiyo sasa hivi kuna haja gani mimi kuzungumzia?
Nitolee comment tu.
Eh?
Nitolee comment wameendana?
Hainihusu. Waendane wasiendane hainihusu.
Mbona lako alitolea comment watu?
Kwangu mimi alihusu.
Wakasema
Wewe zungumzia kwangu mimi. Ya watu
Jimmy akapata hela, akapata hela bwana.
hamna. Hamna hiyo.
Sawa, kwenye tamthilia zenu ambazo mnafanya, Huba mmeonekana mkifanya vizuri sana.
Eh? Uba ya.
Kitu gani ambacho kipo kati yenu ambacho kina usiri ambacho kinaonekana nyinyi mnafanya vizuri zaidi ya watu wengine?
Umakini katika kazi. Sisi tuko makini kwenye kazi. Tunajitambua, tunajua tunachokifanya. Kwa hiyo hatulipuki ripuki. Na uzuri Mungu akatujalia tumekutana wasanii wote, karibu wote wa Uba tuna vipaji. Kwa utakuta kwenye performance kila mtu ana play part yake vizuri na anavaa uhusika. Kwa ile yote ikitoka part hii naingia part hii, ikitoka part hii naingia part hii moto, ikiingia hii moto, ikitoka hii moto, ikiingia hii moto. Kwa hiyo inafanya siku zote Uba haiwezi kuchosha kwenye macho.
Najua wewe ni shabiki wa mpira na ni shabiki wa Simba. Umeona jezi mpya za Yanga?
Eh?
Umeona jezi mpya za Yanga?
Nimeziona.
Neno moja kwa jezi mpya.
Sasa wewe zile naye jezi katika jezi.
Wewe unataka kusemaje?
Vibwengo jezi vibwengo zile wewe. Ha.
Kwa hiyo zile vibwengo.
Itakuwa chizi sasa.
Kuhusiana na jezi za Simba sasa ambazo zimetoka. Watu wanasema zina matangazo mengi.
Matangazo mengi vipi? Wewe si umeona uzi mtamu ule? Mnato ule.
Unavalika.
Mpaka chachi unaingia nao ule.
Bwana.
Smart kwa sababu ule unachomekea, yaani unakupa machaguo. Unaamua kuchomekea, unaamua kupiga la jinsi kali, jinsi modo, yani vyovyote unavyotaka wewe. Uzi mkali ukiushika namna hii hatari material.
Simba Day unakuwepo?
Sio ukikaa kwenye jua unaungua. Yaani jezi zingine ukikaa kwenye jua mwanangu unaungua hatari. Yaani ngozi inababuka.
Simba Day utakuwepo?
Ventilation hamna.
Simba Day utakuwepo?
Unauza shombo ya samaki feli.
Sawa bwana, tulikuwa na moja kati ya msanii ambaye amehudhuria. Huyu ni character kwenye tamthilia ya Uba na amekuwa akifanya poa sana. Kwa wasio kufahamu hapa tuambie unaitwa nani?
Ben Kinyaia kwenye usanii anajulikana kwa jina la Jude kwenye Uba, Maisha Magic Bongo channel 160. Mtangazaji nguli, mwanahabari nguli, senior journalist By professional. Mimi sio kanjanja. Nimeenda darasani. Miaka hiyo 2000 nimeenda darasani mimi.
Ah?
Hey! Unauliza shombo samaki feli tena.
Bwana Beni Kinyaia, moja kati ya msanii ambaye pia amehudhuria kwenye shughuli ya Nandy Festival ambayo inafanyika maeneo ya Kijitonyama hapa Posta. So unaendelea kutazama Mbengo TV, subscribe, share, like na comment, lakini usisahau kuangalia tamthilia ya Uba ambayo ndugu yetu hapa anaonekana. Hii ni Mbengo TV, we are the best. To follow Instagram ni Mbengo TV, ni follow Instagram natumia K Mziwanda, mwisho ina moja pale. See you next time, mimi na wewe.